Na hapa nataka kumvamia shekhe kijana. Ni kweli mashehe wetu wakubwa akina mwenye baba tukiwaona lazima tuwashike, tuwakamue, tupate ilmu kutoka kwao, lakini pia mashehe wetu vijana ni lazima pia nao tuweze kupata yale ambayo kwamba wameweza kuyapata kwa mashehe wetu. Basi pole kwa kukuvamia bwana. Tulikuwa na mkutano hapa na wazee wetu, nikakuona umekaa hapo umetulia na brother, nikasema basi wacha tupate moja mawili.
Kwa hakika, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika tulikuwa tukiku appreciate wewe kazi yako unayoifanya ya uhamasishaji, kazi muhimu sana. Kizungu yaitwa activism, kuwa active, mwanaharakati yani, jambo ambalo kwamba latakikana na dini imesisitiza sana. Angalia Mwenyezi Mungu katika Quran, araita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahudhu ala ta'amil miskin. Si kuwa wala yut'imu almiskin yeye, la, wala yahudhu, yeye hahamasishi kulishwa maskini. So utaona jukumu si kule tu mtu ana pesa alishe, au mtu ana ilmu atoe, au mtu ana nguvu ya kiserikali aitumie. Kuna dori pia ya kuhamasisha yo, wala yahudhu, hata hahamasishi kulishwa maskini. Ha? Ya ayuha nabi harridhil mu'minina ala alqital, wahamasishe mu'minin katika vita. Kwa hivyo hii kazi ya uhamasishaji na activism ni kazi muhimu wameifanya wanaharakati katika tarikhi, wameifanya ulama. Mwenyezi Mungu akubariki wewe pia, tuwashuhudia huo kuwa waifanya kila mahali, si msikitini peke yake, mpaka nje, ingawa na tunaokufahamu pia msikitini na kwenye mimbar ni kama wanavyosema wenyewe ni farisul manabir. Kwa hivyo mchango wangu utakuwa ni huo labda. Wasia wangu ni kuwa wajitokeze wengi wahamasishaji, na ambao wako wahamasishaji, pengine sisi wengine tumedhikika na masulia mengine, tuweza kuteza dori yetu kwa upande mwingine, tuwasupport wale wahamasishaji, na ala rasihim Sheikh Abu Shuraim. Mwenyezi Mungu akubariki, akufungulie mambo yako. Shukran.
Barakallahu fik, na wewe Mwenyezi Mungu akubarikie. Mwenyezi Mungu azidi kukugundua katika da'wa yako, na wewe si mchache, alhamdulillah tunafaidika kupitia hiyo mitandao alhamdulillah, na vijana wetu wengi wanafaidika. Basi tulichokipata kwake yeye ni kunihamasisha mimi niendelee na hii shughuli ninayoifanya. Nimefurahi kwa sababu wako baadhi yetu huacha mambo haya kwa kuvunja moyo. Lakini alhamdulillah sijavundika moyo kwa wale ambao kwamba hawapendi watu wahamasishe mambo ya kheri, lakini nimezidi kujengeka au huzidi kujengeka tukiwapata watu wenye kutuhamasisha tuendelee na hiyo na shughuli kama hizi. Barakallahu fik. Asante bwana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.